Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Aidaruz Muhammad, mtu wa simulizi yenu pendwa ya Msitu wa Ajabu, na hii ni sehemu ya 4 ya simulizi hii. Kama tunavyokumbuka sehemu yetu ya 3 ilipoishia pale Salim alivyoamka usiku wa manane na kumwona mwanaye akiwa anaingia kichakani pale, akimfuata Salim, na alivyomshika bega mwanaye na kumgeuza, akaona mwanaye ameoza upande mmoja. Salim alipiga makelele sana. Haya, hivi ndo tunaendelea katika sehemu yetu ya 4. Katika kupiga makelele, Salim akashtuka usingizini. Kumbe ile yote ilikuwa ni ndoto. Kipindi mtoto anavyoondoka mpaka anavyotaka kuingia kichakani ilikuwa ni ndoto. Salim alimshukuru Mungu na kumwangalia mwanaye na kumkuta amelala. Ikabidi amwamshe ili ahakikishe kama ni mzima. Kamwamsha, Hassan, Hassan mwanangu. Mwanaye akaamka akamwambia, baba kuna nini? Akamwambia hamna. Alipomwambia hamna mwanaye, mara moshi wa ajabu kaanza kutanda eneo lile. Ulipotanda, Salim akaanza kusikia sauti ya ajabu ikimwambia, ikiwa inacheka kwa nguvu na kumwambia, Salim, nani kakutuma mwenyewe katika msitu huu? Hatotoka mtu, wote mtakufa. Salim ikabidi amchukue mwanaye amweke mgongoni na kwenda kukimbia. Kila anavyokimbia ile sauti inazidi kujirudia rudia kichwani kwake. Inajirudia na kicheko cha ajabu kikimwambia, Salim lazima mfe, Salim lazima mfe, huku akiwa anacheka. Salim akakimbia zaidi msituni. Amekimbia sana, mwisho akaona pango. Salim kabidi aingie katika ile pango ili ajifiche. Salim akawa anaingia katika ile pango, ameingia ndani zaidi ya ile pango. Kwa bahati nzuri, Salim akaona maji yakiwa yanatiririka ndani ya ile pango. Ikabidi amshushe mwanae kisha wanywe maji kwa sababu walikuwa na kiu. Mwanae Salim, Hassan, akamuuliza, baba, hivi mama yuko wapi? Nimemkumbuka sana mama yangu. Je, sitomuona tena? Salim akamjibu mwanae akamwambia, hamna, mamako atarudi tu. Mwanae Hassan akamwambia, baba, kweli unachoongea? Salim huku akiwa analia, machozi yakimtoka, akamjibu, ndio unachoongea ni kweli. Baada ya kumaliza maji, ikabidi waendelee na safari yao ili watokee upande wa pili wa lile pango. Wakati wanatembea, Salim wamezidi kuingia ndani ya lile pango, wakakutana na mlango ambao umetengenezwa kwa kutumia matofali. Salim akafungua ule mlango na kuingia ndani pamoja na mwanae. Walivyokuwa wakiingia, wamezidi kutembea, mara Salim akashtukia mkono katika mguu wake ukiwa unamvuta, lakini akiangalia nyuma amuone mtu anavutwa bila kujulikana anavutwa na nani. Mwanae Salim akaanza kulia na kumwambia, baba, baba, huku Salim akivuta akimwambia, mwanangu Hassan nivute. Hassan akawa anamvuta babake na mkono, lakini akashindwa. Mwisho wa siku Salim alivutwa mpaka kwenye chumba kimoja na kikajifunga. Salim alivyoachiwa, alivyoangalia kile chumba akaona mifupa ya watu wengi. Salim akasema, hapa ndo mwisho wangu, ama kweli historia yangu ndo itaishia hapa. Huku akilia akimuuliza, mwanangu uko sawa? Mwanae Hassan akajibu, niko sawa baba, vipi wewe? Salim naye akajibu, niko sawa. Mara cha ajabu akaanza kushtukia minyororo ikiwa inamviringita Salim, inamviringita mwili mzima. Salim akaanza kupiga kelele. Hiyo ilimfanya mwanae zidi kuogopa na kukaa chini huku akilia. Salim wakati anafungwa na mnyororo, mwanae Hassan akaanza kusikia sauti ya mama yake, mwanangu Hassan, njoo huku. Hassan ikabidi ajibu, mama uko wapi? Nipo huku. Akawa anaifuatilia ile sauti. Hassan akazidi kuifuatilia ile sauti, anaifuatilia ile sauti inajirudia rudia mpaka akafika katika shimo ambayo ile sauti inatokea. Yule mtoto Hassan akaamua aingie katika ile shimo. Ila anataka kuruka aingie katika ile shimo, akashangaa ameshikwa na kibibi kizee, akijulikani kimetokea wapi, kimeingiaje katika pango, je ni nani? Akamwambia, we mtoto, huyo sio mama yako. Hassan akashtuka, akamwambia, kwa nini? Lakini sauti ya mama yangu naijua.
Akamwambia huyo ni jini, ana tabia ya kuigiza sauti ya mtu yoyote. Hassan akashtuka. Yule bibi akamuuliza, kwani kuna nani humo? Hassan akamwambia, nimekuja kuelezea mikasa yote mpaka baba yake alivyochukuliwa kuvuta akaingia kwenye ile chumba. Yule bibi akamwambia, nipeleke hadi katika iko chumba. Hassan akamchukua yule bibi kisha akaenda naye hadi katika iko chumba. Akaambia chumba chenyewe ndio hichi. Yule bibi akatoa mkoba wake akauweka chini, kisha akatoa ilizi yake ama mkufu wake, akaanza kuupiga katika ule mlango mara tatu. Alipopiga mara tatu ule mlango ukafunguka, kisha Salim ile minyororo ilikuwa imemzingira ikaachia. Salim akafurahi sana kumwona mwanae, kisha akamkumbatia kwa nguvu na kumuuliza, mwanangu uko sawa? Mwanae akamwambia, ya, niko sawa. Nawe baba uko sawa? Salim akasema yeye niko sawa. Salim akamuuliza, huyu bibi ni nani? Mwanae ikabidi amuelezee situation yote ilivyotokea mpaka alipokutana na huyo bibi. Salim akamshukuru sana yule bibi, kisha akamuuliza bibi, kwa nini umeamua kutusaidia na wewe je ni nani? Yule bibi akamwambia, haikuhusu. Kinachotakiwa mfanye haraka mtoke katika ili pango. Salim akamwambia, je, tatokaje katika ili pango? Yule bibi akamwambia, fanyeni haraka mtoke katika ili pango. Salim akamuuliza tena, je, njia unaijua? Lakini bibi maneno yake ni yale yale, fanyeni haraka mtoke katika ili pango, la sivyo mtaangamia. Salim alimwangalia mwanae akataka waanze safari, kisha kuangalia yule bibi, yule bibi akapotea katika njia ya kutatanisha. Salim akamchukua mwanae na akaanza kuondoka na kuelekea kutafuta hiyo njia ya kutoka katika hilo pango. Wakazidi kuingia katika ile pango, Salim pamoja na mwanae. Mwishowe walipofika katikati, mwanae Salim Hassan akamwambia, baba, nimechoka, nahitaji kupumzika. Salim pia akamwambia mwanae, mi pia nimechoka, inabidi tupumzike. Wakakaa chini. Mwanae akamuuliza, baba, hivi kweli mama atarudi? Salim akaanza kutokwa na machozi huku akilia, akaanza kumjibu, ndiyo, mama yako atarudi pamoja na dada yako. Mwanae akamwambia, kweli baba, mbona unalia? Akaambia hamna. Salim akamkumbatia mwanae huku akimwambia, usijali, watarudi. Mara Salim akaanza kusikia sauti ya mwanamke ikilia, ambayo sauti yenyewe ikiwa inafanana na mke wake. Salim akamwambia mwanae, inabidi ukae hapa, ngoja nimfuate mamako. Salim akaamka na kuanza kumfuata mama yake, mke wake, huku Hassan akiwa amekaa na kumsubiria babake pale. Salim akazidi kuifuata ile sauti na kutokea. Mwishowe cha kustaajabisha, alimuona mkewe. Salim akakimbia na kumkumbatia mkewe kwa furaha huku akicheka, akimwambia, vipi, ulienda wapi? Lakini Salim akakumbuka mtoto wake wa kike amuone, akamuuliza mke wake, mtoto wangu yuko wapi? Mke wake akamwambia, mtoto wako yuko nje anatusubiria, inabidi twende. Wakawa pale wanaongea kwa furaha, wanafurahia huku haikumuingia akilini kivipi mke wake amwache mtoto nje naye aingie katika pango, lakini akapotezea, unajua binadamu. Wakawa wanafurahi, wanazidi kuongea huku akimsahau kama kuna mtoto kamwacha. Yule mtoto alivyokaa kaona muda unazidi kwenda, ikabidi amke aite, baba, baba uko wapi? Baba uko wapi? Mara akaanza kusikia sauti, niko huku mwanangu. Akawa anaifuata sauti, inamwambia njoo huku mwanangu. Ile sauti ilikuwa imeelekea mpaka kwenye bwawa kubwa la maji. Akawa anazidi kwenda huku sauti ikimvuta. Yaani yule mtoto alikuwa anaenda kama zezeta, ajielewe. Salim akakumbuka kuwa amemwacha mtoto wake, ikabidi amfuate. Akawa anamfuata mtoto wake, hakumkuta. Alivyoangalia upande wa kushoto, akaona mtoto anaelekea katika bwawa la maji. Salim na mkewe akawa anaenda kwa ule mtoto, anamuita, mwanangu usiende huko, mwanangu usiende huko. Yule mtoto akazidi kuenda katika ile bwawa la maji. Mwishowe akataka kuruka. Salim anataka kumkimbilia mwanae amdake. Yule mke wake akamshika mkono. Salim akamwambia, nini, mbona unashika mkono wangu? Mtoto anaenda kwenye maji. Ile Salim anageuka kumwangalia mkewe, mke wake alianza kubadilika kiumbe cha ajabu, Kisichojulikana ni cha aina gani. Na hapa ndo mwisho wa sehemu yetu ya nne ya Msitu wa Ajabu. Je, Salim atatokaje na mwanaye katika hilo pango? Hiyo mimi sijui na wewe hujui. Tusubirie sehemu ya tano tujue nini kitachotokea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama hujasubscribe, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare. Kwaherini.